Twende Naomi wewe.
Endelea kuhubiri Injili. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sijui kwa habari ya FPC Mbezi Juu, sijui kama wanamshukuru Mungu kama mimi. Sijui kwa habari ya Makongo Juu, sielewi. Sijui kwa habari ya Goba Center, sielewi. Lakini najua kwa habari ya King'azi B kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa sababu katika kujenga mwili wa Kristo na sisi sasa tunajikuta tunahusika nasi angalau kufanya finishing. Amina. Finishing, tuhusike. Bwana asifiwe sana. Tuhusike, tutahusika sana. Tutahusika maana tumeshaanza. Amina. Tutaweka tiles, tutahusika kuweka madirisha ya vioo, tutahusika maana ndio mpango uliopo. Amina. Amen.
Siku nyingine tena ambayo tunaendelea kutumika katika haya maono yetu ya ujenzi makanisa. Na siku hii ni siku njema sana kwa KLPT Kifuru, kwa maana zamu yenu imefika sasa ya kufurahi kwa siku hii. Amen. Tunakuja kuungana nanyi kwa ajili ya kupiga tafu, na awali ya yote kwanza
Nitamkaribisha basi mwenyeji. Kawaida yetu mwenyeji ndio anaanza kujieleza kwamba sisi tunapokuja kukutia piga tafu, wewe utuambie umejipanga pangeje. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hili tunafanya kukuongezea kila ambacho wewe tayari umeshakusanya. Karibu sana mama.
Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Imempendeza Mungu leo Isalenge kuwepo Betheli Kifuru. Kiukweli ninajisikia raha sana. Baba, nilikuahidi, nilikwambia tutainuka, tutainuliwa, kwa sababu ratiba zinakuwa zinaingiliana, lakini leo mambo ni mazuri na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Ninamwamini Mungu tutaendelea viwango hadi viwango kwa utukufu wa jina la Yesu. Betheli Kifuru ambao ni wenyeji, mchango wetu wa Isalenge ni shilingi 671,000. 671,000. Hebu mshangilie Mungu, mshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen. Basi karibu baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. FPCT Mbezi Juu tumetoa mchango wa shilingi 500,000.
Amen. Sifa kwa Bwana. Haleluya.
Kama mratibu kutokea Makongo Juu FPCT, basi tutachangia kiasi cha 500,200.
Haleluya. 500,000 na rudia.
500,200.
500,200 jamani. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Sifa kwa Bwana. Tunaendelea kupaa kidogo kidogo. Karibu mtu wa Goba Makimbilio. Amen.
Kama FPCT Makimbilio tuna shilingi 202,000.
Amen. Sifa kwa Bwana. 202,200. Sawa eh? Haleluya. Basi naomba kundi lililofuatia lililobakia waweze kuja nao kusema, mbao ni King'azi bila shaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Hosea Wilson. Nimekuja na 37.
Haleluya. Laki milioni moja. Hebu ongea kwa herufi kubwa kidogo.
1,137,000.
Na 37,000. Sifa kwa Bwana.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki. Mungu wetu ni mkuu. Amen. Tunamtukuza Mungu katika kazi hii njema. Lakini sasa basi ni kwa heshima tena nimuinue mpendwa wetu mratibu kutoka Mbezi Juu FPCT ili aje atueleze kwa jumla sasa tumekuwa na kiasi gani, na wakati huo huo nikaribishe ile timu ya chorus, na sisi sote tutanyanyuka tutamshangilia Bwana sambamba na chorus inavyokwenda. Amina. Amina. Jamani, tupo au bado mnatafakari matendo makuu ya Mungu? Haleluya. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo imempendeza Mungu na imekuwa ni ya baraka. Tumepata jumla ya makusanyo ya shilingi 3,010,200.
3,000,000.
Elfu 10 na 200.
Sifa kwa Bwana.
Mapenzi yako Bwana yatimilike, ujenzi Bwana makanisani. Mapenzi yako Bwana yatimilike, ujenzi Bwana makanisani.
Wachungaji nao ujenzi, wainjilisti nao ujenzi, waumini nao ujenzi, watu wote nao, watu wote nao ujenzi. Cheza kwa Yesu, tukuze Bwana. Hey, hey. Ujenzi makanisa una nguzo kuu tano: hofu ya Mungu, yaani utakatifu, uaminifu, utoaji, utayari na ushirikiano. Hayo ni muhimu kwetu. Zingatia na Mungu akubariki. Amen.